Kuna wakati ambao unaweza ukawa una marafiki, ukawaambia mpango ambao wewe umepanga ama malengo ambayo upo nayo. Basi wale marafiki zako wakakushauri, wakakutia moyo, wakakuambia kwamba huo mpango inawezekana, fanya 1 2 3. Basi ukaanza kufanyia kazi yale mawazo yao, ukaanza kufanyia kazi ule ushauri wao. Lakini watakapoondoka hata wenyewe wanakuwa hawaamini kwamba ule mpango wako unaweza ukatimia. Kwa kuna wakati mwingine wanaweza kusema kwamba jamaa anawaza mawazo lakini hayo mawazo sidhani kama atatimia. Lakini baada ya kutimia mawazo ambayo ulikuwa ukiwaza, wanabaki tena wakishangaa. Ukiwaambia kwamba vile ambavyo ulikuwa umenishauri ndio nilivyofanya, wanabaki wakishangaa. Kwa hiyo wakati unaanzisha kitu ama wakati unaanzisha shughuli yako yoyote ile, ni ngumu sana kueleweka pale mwanzoni. Lakini kadiri unavyozidi kuifanya ndio wanaanza kuielewa. Kwa hiyo usihangaike na usiteseke wakati hawaelewi mpango uliokuwa nao ama mkakati uliokuwa nao. Kuna wakati mwingine wanaweza sikuelewe mwanzoni, lakini utakapokuwa umeanza kuishi ndoto zako, unapokuwa umeanza kuyaishi malengo yako, ndio mwanzo wa kuanza kukuelewa. Kwa hiyo kuna watu wengine ambao watawahi kukuelewa, lakini pia kuna watu wengine ambao watachelewa kukuelewa. Kwa hiyo usichanganyikiwe na wale ambao hawakuelewi. Wewe pambana, ziangalie ndoto zako, angalia malengo yako.